Uje mfariji, uje Roho Mtakatifu, uje mfariji. Uje Baba wa maskini, uje mfariji, Roho mtoa wa vipaji, uje mfariji, uje Roho Mtakatifu, uje mfariji, uje Roho Mtakatifu, uje mfariji. Urafiki mwema sana, uje mfariji, umfutaji wa machozi, uje mfariji, uje Roho Mtakatifu, uje mfariji, uje Roho Mtakatifu, uje mfariji. Uwe mwanga wa mioyo, uje mfariji, tuangaze toka mbingu, uje mfariji, uje Roho Mtakatifu, uje mfariji, uje Roho Mtakatifu, uje mfariji. Tia nuru akilini, uje mfariji, na upendo mioyoni, uje mfariji, uje Roho Mtakatifu, uje mfariji, uje Roho Mtakatifu.
Novena ya Roho Mtakatifu siku ya kwanza. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Roho Mtakatifu anatufariji. Yesu alipokuwa akiagana na mitume wake kabla ya kupaa mbinguni, aliwaambia wasiondoke Yerusalemu mpaka hapo watakapokuwa wamempokea Roho Mtakatifu. Aliwaambia, wakati Roho Mtakatifu atakapowashukieni mtajazwa na nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika nchi yote ya Yuda na Samaria, hata kwenye mipaka yote ya dunia. Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 8. Waliendelea kusali pamoja toka hapo Yesu alipopaa mbinguni mpaka siku ya Pentekoste. Waliomba Roho Mtakatifu awashukie, awajaze na mapaji yake. Na baada ya siku 9 Roho Mtakatifu aliwashukia hao kundi dogo, nao wakawa chanzo cha kanisa lililopata kuenea duniani kote. Siku hizo 9 za kusali zinaitwa novena, na kila mwaka wakati huu Wakristo wakifuata mfano wa mitume hawa wanasali muda wa siku 9 kabla ya sikukuu ya Pentekoste. Wanamuomba Roho Mtakatifu awashukie, awajaze nguvu na wingi wa mapaji yake. Wakati huu wa novena tunayo mengi ya kuliombea kanisa na kujiombea sisi wenyewe. Kwa hiyo tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie kusali vyema na kuomba yale yote tunayoyahitaji kwa maslahi yetu ya roho na ya mwili. Na kama Mtume Paulo anavyowaambia wale wa Kristo wa kwanza, Roho Mtakatifu huja kutufariji katika udhaifu wetu. Basi tumuombe atufariji kwa sala hizi za novena, atuwezeshe kusali na kuomba inavyotupasa kusali. Ee Baba wa milele, tunakuomba umtume Roho Mtakatifu atushukie sisi taifa lako, awashe ndani yetu moto wa upendo wako. Twakuomba utusikie. E Baba mwema, tunakuomba utujalie faraja ya Roho Mtakatifu sisi wana tulio katika dhiki na taabu nyingi mno hapa duniani. Twakuomba utusikie. Ulijalie kanisa lako mapaji ya Roho Mtakatifu liweze kutekeleza vyema utume wake wa kuhudumia watu wote hapa duniani. Twakuomba utusikie. Utujalie sisi kudumu katika novena hii mpaka mwisho, kama Maria na mitume walivyodumu pamoja wakisali kabla ya Pentekoste ile ya kwanza. Twakuomba utusikie. Utujalie neema zote zinazohitajika ili tuweze kumshuhudia Kristu popote kwa mwenendo na matendo yetu ya kila siku, tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Twakuomba utusikie. Usijalie familia zote za Wakristo neema na nguvu za Roho Mtakatifu, tupate kuendelea pasipo kuchoka katika sala na katika matendo mema siku zote. Twakuomba utusikie. Ewe Roho Mtakatifu, wajalie vijana wetu moyo wa ujasiri, wapate kulijenga kanisa lako na kueneza utawala wako katika jumuiya zetu za Kikristo. Twakuomba utusikie. Tuombe. Ee Mungu uliye muumba wa vitu vyote, tunakuomba utusikilize kwa wema sala zetu sisi taifa lako. Utuongoze sote tufuate siku zote utaratibu wa mapenzi yako. Naye Roho Mtakatifu atutegemeze mpaka mwisho wa novena hii. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.